Kabisa.
Ule muda mchana
Ukipiga nao stori wawe wanakuona, waelekeze kwa.
tena hizi shehe unafikiri kafikisha nani?
الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغني عما سواه، المفتقر إليه كل ما عداه. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu Waislamu, ni amri tuna mufti wake, msitishike, msitishike kuona mimi nimesimama hapa mkaona labda bingwa kasimama. Hasha wakalla, ni mufti tukataa. Na sisi zamani tulikuwa tunaichukia sana BAKWATA, mimi mwenyewe nilikuwa naichukia BAKWATA, ila sasa hivi hata mtu akiniita BAKWATA sikasiriki. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Sheikh Abubakar bin Zubeir Ali, Mungu amlinde, ampe umri mrefu, kwa sababu ajaribu kuunganisha Waislamu. Ni jambo la kuzingatiwa kabisa. Tulikuwa tunaichukia sana BAKWATA. Mmoja mimi na sifichi, mimi nilikuwa naichukia BAKWATA na nilikuwa nawashambulia mpaka mamufti, kuanzia Mufti Sheikh Ahmed, Mwenyezi Mungu amrehemu, hata Sheikh Isa Shaban Simba nilikuwa namshambulia, shahidi yangu kaka yangu yule pale Abdushakur, nilikuwa nawashambulia kabisa. Lakini baadaye Sheikh Isa Shaban Simba, Mwenyezi Mungu amrehemu, akawa na msimamo fulani kizuri, ukapata matumaini. Lakini Sheikh hapa ya kurekebisha kabisa, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu. Sema binti yangu mimi nishaozesha, ningekuozesha.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Hii ni faida, faida kubwa kabisa. Leo Waislamu wote wamekuwa kitu kimoja, wanapendana, japokuwa kuna baadhi ya watu wanaropoka ropoka vitu katika mitandao. Unaona mtu anaropoka, anamtaja ndugu yangu pale Alhadi Musa Naqshbandi, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, wanamtaja vibaya, eti wanamtaja vibaya mpaka mufti. Hawa watu tumewaandalia kitu, ila hatusemi lini au wapi. Sasa huyu ni mufti wa madhehebu yote, huyu ni mufti wa Sunni, mufti wa Shia, nasema sio mufti wa Makadiani, lakini huyu mufti wa Sunni, mufti wa Shia na madhehebu mengine. Kwa hiyo
Watoto nyamazeni.
watu wanaropoka ropoka vitu vingi kwenye mitandao. Mmoja anadiriki kusema yani ushia unapata nguvu katika Tanzania kwa sababu ya Sheikh Abubakar Zubeir pamoja na Sheikh Al-Hadi. Hawa hawa iko jikoni. Sheikh, wewe usiseme chochote, wewe kaa kimya tu, sisi tupo, sisi tutawajibu tena kwa falsafa, sio kujibu tu hivi, kwa falsafa kabisa.
Watukufu Waislamu, mimi sina cha kuongea kwa sasa hivi isipokuwa nitawahimiza Waislamu wasikae na mke mmoja mmoja.
Sallu ala nabi.
Takiwa tuzae watoto wengi, ummati Muhammad uongezeke, watoto wengi kwa njia ya, yani kwa ndoa, sio kuzaa tu hivi, kwa ndoa. Yani mtu aoe wake wawili, tatu, wanne, akishindwa kabisa basi naishi na huyo huyo mmoja. Lakini uzuri, jitahidi, hasa vijana, jitahidini kuoa wake wawili, watatu, wanne. Kaa na mke mmoja, mama mzazi tu ndo mmoja, yaani yule ambaye ulikaa tumboni mwake ndo mmoja, wake wanakuwa wawili, watatu, wanne. Yaani ikishindikana kabisa kabisa ndo huyo mmoja kabisa. Hii nakuhusieni vijana, pamoja na kuihusia nafsi yangu, japokuwa mimi katika ujana tena nachomoka, sisi kijana tena, vijana mwisho miaka 40, sasa mimi mpaka 50 nishapita, kwani kijana. Kuoa, tuoe sana, tupate watoto wema, wale watoto wapate kuja kumtetea Bwana Mtume Muhammad. Hapana kukaa na mke mmoja mmoja. Kina mama huko, Mwenyezi Mungu ajalie kila mwenye mumewe kama yuko peke yake apate wa pili. Tuseme amina kina mama. Wameitikia amina, ila sema wameitikia kidogo kidogo, ila tusikurupuke, tusikurupuke kuoa wake wawili watatu mpaka wanne, jaizun ghairu wajibu, inafaa lakini sio lazima. Sasa sio ukurupuke, umemwona mtu fulani ana wake watatu na wewe unaoa wawili, mshurutishe. Ukitaka kumiliki wake wawili watatu mpaka wanne, masharti matatu yametajwa katika vitabu. Sharti la kwanza istitaa, uwezo, ujue wanalala wapi, wanakula nini, wanavaa nini, wakiumwa vipi watatibiwa. Huo ndio unaitwa uwezo. Pili, sihatul jasadi, afya, uwe na afya. Akiumwa uweze kumbeba kumpeleka hospitali, ndio kinachokusudiwa. Sasa kama afya mgogoro, kaa na huyo huyo mmoja, maana watu wanaweza kukusaidia. Hawakusaidii kitu kingine, watakusaidia kumbeba kumpeleka hospitali akiwa anaumwa. Na jambo la tatu ndo adala, uadilifu. Nimefurahi sana leo nimeona marafiki zangu wengi, Sheikh Wangochi rafiki yangu sana miaka mingi, Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Nibalansia hapa isidondoke, inaweza ikadondoka. Nibalansia hapa nitoe, nataka nitoe betri ya.
Ndio shekhe wa Mtwara, nimemwona Shekhe Kizenga, watu wetu wote, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Nimemwona Shekhe Shabani hapa, ndio shekhe wa kule Arusha, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Watu wengi tu, Khamasi rafiki yangu sana tena, alafu baadaye akajifanya rafiki yake Mzee Shaweji, Mungu amrehemu. Yaani kaniacha mimi anamfuata baba yangu tena ndo rafiki yake. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Ndio shekhe wa Mkuranga. Mtukufu wa Uislamu, tu tunamwombea dua sana Mufti, anafanya kazi kubwa sana katika kuwakusanya Waislamu wawe kitu. Hii itatusaidia Sasa hivi Waislamu wameacha tofauti zao, wanapendana, na hili tulilitafuta muda mrefu kupatikana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe nguvu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kina mama walikuwa wanamtaja baba wa Mufti, wanamwombea Mungu. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu atakabali akizalia mtu muhimu kabisa huyo mzee, Mwenyezi Mungu amweke pahali pema inshallah. Baada ya kusema haya, nisamehe sana, mimi kijana wenu kutoka Rufiji huko, sina makamu ya kusimama hapa, lakini ndo amri ya shekhe imenifanya nisimame hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.